Trends, like, share, subscribe. Thank you.
Baada ya video ambayo iliweza kutembea jana ya Raphael mtoto wa Zari the Boss Lady, ambapo yeye mwenyewe ndo ambaye ameweza kufunguka kwamba anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Inaonekana kabisa familia ya Diamond Platnumz Simba imeshindwa kuvumilia na imechukulia sana serious jambo hili hapa. Hali ya kuwa kweli mtu yoyote mwenye akili zake timamu lazima angetake serious kutokana na kitu hiki hapa. Lakini bana, tunaweza kuona kwa sasa hivi Mama Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kumu-unfollow Zari the Boss Lady. E bwana, unaweza kuona ni pigo kubwa sana baada ya Zari tu kutokea situation kama hii hapa, mpaka Mama Diamond Platnumz ameweza kumkataa Zari the Boss Lady, ambapo Daily Mastori aliweza kuandika kwamba familia nzima ya Mama Dangote imemunfollow Zari na uzembe wake kushindwa kulea watoto kwenye maadili mpaka kuwa watu wa jinsia moja. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Zari the Boss Lady ameweza kufeli kulea watoto wake. So Mama Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao pia imewauma sana kwa sababu wajukuu zake ama wajukuu zake wawili ambapo ni Tiffah na Nillan wapo katika mazingira ya Zari the Boss Lady. So kitu hiko hapo kinaweza kuleta picha kubwa sana katika maisha ya Zari the Boss Lady na watu kutotaka tena kumwamini Zari the Boss Lady na kuamini kabisa kwamba watoto wanaweza kukua katika mazingira mabaya sana, mazingira tough, mazingira ambayo yanaweza kumfanya mtoto yote akawa na tabia mbovu sana. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimeweza kuendelea na tunaona familia ya Diamond Platnumz inazidi kumu-unfollow Zari the Boss Lady. So umeona Mama Diamond Platnumz amekuwa wa kwanza kumunfollow Zari the Boss Lady kutokana na sakata ambalo linaendelea. So kitu hicho hapo unaweza kuona Zari the Boss Lady kwa sasa hivi yupo katika wakati mgumu sana kutokana na kitu ambacho kimeweza kuhappen. Na hapo ndipo ambapo utaona kwamba mtoto huweza kumsababishia mzazi mambo mengi sana. Unaweza kuona kitu kikiweza kufanyika na mtoto basi huweza kumwathiri mzazi. Na hapa tumeona Raphael ameweza kufanya kitu fulani cha ajabu sana ambacho kimeweza kumuaffect mpaka Zari the Boss Lady. Watu wengi wakijiuliza Raphael ni kwa nini ameamua kutoa siri nzito ambayo amekuwa nayo. Watu wengi wakijiuliza why, kitu gani ambacho kimeweza kumtokea, au mwanaume aliyokuwa naye ndio ambaye amemwambia atoe siri hiyo hapo. Basi hayo ni maswali ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana kutokana na vile ambavyo Raphael ameweza kufanya kwenye social media Instagram, ambapo aliweza kwenda live kabisa na kufunguka kila kitu. So bwana, hili janga ni kama vile kweli limekuwa likiwahusu mpaka familia ya Diamond Platnumz, kwa sababu ni moja kati ya Zari the Boss Lady amekuwa na familia mbili tu, ambapo ana familia ya Ivan lakini pia ana familia ya Diamond Platnumz Simba. Kwa hiyo chochote kile ambacho kingeweza kuhappen ni lazima tu kwa upande wa Zari the Boss Lady kingeweza kufanya interaction kuwa positive au negative kwa upande wa familia ya Diamond Platnumz, na ndio maana tunaona kabisa kwa swala hili hapa familia ya Diamond Platnumz pia limeweza kutake action. Watu wameanza kumunfollow, watu wamemunfollow kweli kweli, kutokana tu kwamba visije vikahama yale mazingati yasije yakahama mpaka katika familia ya Diamond Platnumz. But swali linakuja, vipi kuhusu maisha ya Nillan? Vipi kuhusu maisha ya Tiffah mtoto wa Diamond Platnumz? Action gani ambayo itaweza kuchukua familia ya Diamond Platnumz? Hapo ndipo ambapo watu wengi wamekuwa wakisubiri sana na kuona kwamba ni lazima hatua zikuchukuliwe kama Nillan aweze kuletwa Bongo au familia ifanyejwe. Hapo ndipo utaweza kuona kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike. Kusema za ukweli, swala hili hapa sijui litatulizwa vipi, kwa sababu ni kama vile lishaenda viral sana, na limeenda viral kwa sababu tu ya vile ambavyo Zari the Boss Lady aliweza kukea na kuweza kujibu comment ya yule mshabiki ambaye aliweza kusema mwanao kaniuma kujitangaza ni Mtu ambaye anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Ndipo hapo Zari akaongea yale ambayo niliweza kukuambia hapo nyuma kwamba aliweza kumtetea na kusema kwamba amekuwa akitongozwa na watu wakubwa hivi na hivi na vile, lakini ukweli bado utabaki pale pale kwamba dogo amezingua sana. So kitu kama hicho hapo tunaona kabisa kimeweza kutokea kwa upande wa Zari the Boss Lady na Rafo, kitu ambacho kusema za ukweli ni masikitiko makubwa sana, na kila mmoja amekuwa haelewi afanye kitu gani. So Mungu aweze kusaidia tu familia ya Zari the Boss Lady basi isije ikawakumba makubwa sana, kwa sababu haya ni makubwa mno na ni vitu ambavyo havielezeki kwa kweli, na ni vitu vya aibu sana katika maisha haya hapa. So kutokana na issue hiyo hapo pia tunajua kabisa Kerry Story na Zari the Boss Lady ni moja kati ya watu ambao hawapogi sawa kabisa, na Kerry alikuja na kusema kwamba Bitukinao kimemchachia, anasingizia vibibi vinamtongoza mwanae, nasikia Bobrisky kesha muadi kwenye grupu lao la WhatsApp huko. E bwana, unaweza kuona sasa mambo ni mengi sana, vitu ambavyo vinazidi kuendelea kwamba Bobrisky kila mmoja anajua kabisa ni yule mwanaume ambaye hujihusisha na mapenzi ya jinsia moja, na hivyo Kerry Story naye anatujuza zaidi kwamba moja kati ya vitu ambavyo tayari vishafanyika basi ni kumwadi mtoto huyo hapo Zari the Boss Lady katika grupu la mapenzi ya jinsia moja. Kitu hicho hapo ni kitu kikubwa sana, wala si kitu cha kuweza kushadadaia hata siku moja, kwa sababu kila mmoja tunajua kabisa atakuja kuwa na mtoto, na kama hauna mtoto basi utakuja kuwa na mtoto hata wa rafiki yako, jirani yako. So isinge kupendeza sana kwa mtu wa karibu ambaye unamfahamu wewe akajiingiza katika vitendo hivi hapa. So bwana, kama Diamond Platnumz Simba angeweza kuchukua ushauri basi angeweza kuchukua ushauri huu hapa wa kuweza kumchukua Nillan, kwa sababu bwana, kitu kizungumziwa ujue bwana kina kaukweli ndani yake, na kama hakina ukweli basi ukweli unawezekana ukaja kujitokeza wazi sana, kwa sababu hakunaga siri katika hii dunia, na familia ya Zari the Boss Lady ni moja kati ya familia kubwa sana na ni moja kati ya familia ambazo zinafuatiliwa sana. Kwa hiyo kitu chochote ambacho kingeweza kufanyika ingekuwa rahisi sana kwao kuweza kuwatakiwa, kwa sababu kila mmoja amekuwa akitolea macho familia ile pale ya Zari the Boss Lady, kutokana na the way mitihani iliweza kukumba familia ile pale. Familia ile pale waliweza kuondokewa na baba yao Ivan ambaye alikuwa na pesa nyingi sana, lakini pia akiwa na mambo makubwa sana ambayo ameweza kuyafanya akiwa ni kama Don. So watu wengi wangeweza kufuatilia, lakini pia Raphael ni mmoja kati ya watoto ambao amekuwa akiaminika sana na wakionekana kabisa ni very very intelligent, lakini kusema za ukweli kwa kipindi hiki hapa amekuwa akiwakwaza sana mashabiki na watu wengi wamekuwa hawajui kitu gani ambacho kifanyike. So kila upande unajaribu kufanya kitu fulani ili wasiweze kuaminisha watu kwamba Raphael ni mmoja kati ya watu ambao wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, na hapo ndipo kazi ambapo ipo. Yani ni sawasawa na kusema wewe una kitu fulani halafu watu wengine waje kuaminisha wewe hauna kitu fulani, hali ya kuwa wewe mwenyewe ndo ambaye umeweza kuongea. So kitu hiko hapo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo kinaweza kuwa kikubwa sana na kinaweza kuleta shida kubwa sana katika maisha ya Zari the Boss Lady pamoja na mtoto wake. Tunaona kabisa kusema za ukweli, hili hapa ni pigo kubwa sana na ni kitu ambacho Zari the Boss Lady inabidi ajipe moyo mkubwa sana, kwa sababu hata kama ni wewe mzazi usingeweza kukubali kirahisi kama vile ambavyo wewe unathinki. Unaweza kuchukulia poa sana jambo hili hapa, kwa sababu kama halijakutokea wewe hapo, lakini kama limekutokea wewe hapo, unaweza ukaona ukubwa wa jambo hili hapa. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani? So ni time yako hiyo hapo ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kuweza kuniambia kitu gani ambacho unahisi kabisa kinabidi ifanyike, au ongea chochote tu kile ambacho unaona kabisa kipo sawa. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.